Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy baada ya baadhi ya vitu kutokea. So kitu hiki bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuhakikisha kwamba baadhi ya wasanii wanarudi kwenye game. Kama hivi ilivyopita siku chache tu zilizopita, aliamua kuwarudisha wasanii, baadhi ya wasanii ambao wapo kule Zanzibar au Tanzania visiwani, kutokana na kama vile ameona kwamba game ya upande wa kule kwa upande wa mziki kama vile imelegalega kutokana na kwamba wanakosa support hususan kwa upande huu kuu wa Tanzania bara, ambapo ndipo game ilipochangamka zaidi. Sasa Harmonize yeye mwenyewe akaamua kwamba afanye kazi na wakina AT pamoja na wengine kibao, wakina Sultan King, Bele Black na wengine wengi kule Zanzibar, ili mradi tu kuhakikisha kwamba game napo pia upande ule wanapata exposure ili na wenyewe pia mziki wao uzidi kwenda mbele kama vile wao huko Tanzania bara ulivyo. So kutokana na hilo basi, anaonekana kama vile Harmonize amekuwa akifanya charity na kuhakikisha kwamba game ya Bongo Flava inazidi kusonga mbele, na kitu ambacho amekifanya siku chache zilizopita ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Watu wengi sana hawakutegemea kwamba kitu kama hiki kitatokea. Ni kwamba Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameamua kuweka posti hii bwana, ni kufuatia zile habari ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Diamond Platnumz amepata nomination katika moja kati ya tuzo kubwa sana duniani. Hii hapa ni tunzo ambayo inatolewa kule Marekani, tunzo ya BET. Ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa nominated pande hizo za kule Marekani katika tunzo hizo za BET kwa mwaka huu hapa 2021. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo ni moja kati ya habari kubwa sana ambazo kwa sasa hivi bwana zimesambaa sana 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 mitandaoni. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana na supporters wa WCB wamefurahishwa nacho. Sasa basi, ukiachana na hilo swala tu la Diamond baada ya kuwa nominated, ikumbukwe tu kwamba pia vile vile tunzo hii ya BET sio tunzo ngeni sana hapa Tanzania, kwa sababu tunzo hii bwana imeshawahi kuletwa nyumbani. Yani kuna msanii kutokea pande za Tanzania ameileta tunzo hii, ameshawahi kushinda tunzo hii hapa mnamo mwaka 2017. Huyu hapa si mwingine bali ni Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny. So Rayvanny bwana naye pia alishawahi kushinda tunzo hii ya BET mnamo mwaka huu hapo 2017 akiwa kama new upcoming, nadhani kama vile international act kama hivyo. So alishawahi kuileta hiyo tunzo Bongo. So hii hapa ni kwa mara nyingine tena ambapo Diamond Platnumz amepata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo hizo za BET akiwa pamoja katika kategori moja na wasanii wengine miamba ya Afrika kama vile Burna Boy, Wizkid na wengine wengi kutokea engo mbalimbali za dunia. So ni kwamba nomination ambayo ameipata Diamond Platnumz inafahamika kwa jina la International Best International Act, yani msanii wa kimataifa. Ukisema kwamba msanii wa kimataifa, yani ni msanii katika tuzo hizi huwa wanawekaga hiyo nomination au hicho kipengele cha wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea nchi za nje ya Marekani. So hapo ndipo naye pia Diamond Platnumz amepata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo hizo hapo za BET Awards. So ukiachana na hilo sasa, kuna baada ya Diamond kusambaa habari hizo sasa, Harmonize kuna neno amelizungumza ambalo watu wengi sana wamekuja kumkashifu, lakini inaonyesha kabisa kwamba alikuwa labda na point. Unaweza mwenyewe pia ukapima uzito wa maneno ya Harmonize au ukaweka maoni yako pia kwamba unazungumziaje hii issue ya Harmonize kusema hivi. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, nataka nikuletee hii habari kiurefu zaidi. Ni kwamba msanii Harmonize amewaomba waandaaji wa tunzo hizo za BET, yani BET Awards, wampe tunzo Juma Nature, yani Sir Nature, pamoja na H Baba ifikapo mwaka 2022 kwa sababu wamekuwa wakithamini wasanii wakongwe. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika kwamba BET, najua kwamba nyinyi Mnajali sana kuhusiana na wakongwe, tafadhali mwaka 2022 msiwasahau Juma Nature na H Baba, ambapo Harmonize ameandika hivyo ikiwa ni siku moja tutokea waandaaji wa tunzo hizo kutangaza majina ya wasanii wanaowania vipengele mbalimbali vya tunzo hiyo kwa mwaka huu hapa 2021. Na ukizingatia katika kipengele hicho ambacho nimekutajia cha Best International Act, ni kwamba amewekwa humo ndani Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine kama vile Burna Boy, Wizkid na wasanii wengine kutokea nchi mbalimbali kama vile UK na France katika kategori hiyo hapo ya Best International Act. So Harmonize aliandika kwa Kiingereza, aliandika kwamba BET, I know how you guys care about legends. Please 2022 don't forget Sir Nature and H Baba. Akakapo mikono kama vile anaomba please. So watu wamekuja kuweka maoni yao sasa kuhusiana na maoni au mtazamo na maombi ya Harmonize kwa kuhusiana na hii issue ya hizi tuzo za BET. Huyu hapa anaitwa Kami 15 amesema kwamba hatutaki watatuaibisha huko. Huyu hapa mwingine anaitwa Queen kwa Karims Chris amesema kwamba bwana Makonde mshenzi huyu. Huyu hapa mwingine anaitwa Lacoste Platnumz 3 amesema kwamba bwana ndo shida ya kujishindanisha na jini kama Diamond, utateseka wewe tu. Huyu hapa mwingine anaitwa Filipo Belinda amesema kwamba bwana wivu unamtesa sana. Bardi Wills amesema kwamba bwana BET hawaangaliagi walevi. Huyu hapa mwingine anaitwa Boni Kitara amesema kwamba bwana moshi ule wa kijiti huwa sio mzuri kabisa. Huyu hapa anaitwa Abdalla Mo underscore amesema kwamba bwana amecheka sana hapa akasema kwamba Mzunde ni mbaya nyie. Huyu hapa mwingine anaitwa The Real Pasco amesema kwamba bwana roho mbaya na chuki inamsumbua Diamond, sio level zako bro, acha shobo mbwa wewe. Huyu hapa mwingine anaitwa Sheila Bin Laden amesema kwamba bwana nimecheka sana, yani anajikaza tu. Huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Steve Mweusi 23 amesema kwamba hana washauri, ana washauri ilo moja, mbili dharau, tatu ni kuchukuliana poa, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Erald 8 amesema kwamba yeye akalime korosho tu. Truman Yona amesema kwamba anatafuta vita alafu muhuni kama hamuoni vile. Huyu hapa anaitwa Jenny Yusuf amesema kwamba bwana acha utahira sasa. Huyu hapa anaitwa Lishma wa Malima 814 amesema kwamba bwana naona tangu wiki iliyopita hatujamuongelea. Ameona kwamba tangu wiki iliyopita hatujamuongelea na bado hizi ni mvua za rasharasha tu. Yaani wameona kama vile Diamond Platnumz amekuwa kama vile ameona kwamba wiki kama hivi wiki iliyopita hajazungumziwa, kwa hiyo anajitahidi kufanya baadhi ya vitu kama hivi ili tu apate nafasi ya kuzungumziwa. Jamila amerudi tena amesema kwamba ni wivu tu, acha ajifariji. Huyu hapa anaitwa Haki Caps amesema kwamba hivi H Baba ndio nani na ana ulegend gani? Afu akacheka sana. Shimi Mwaka amesema kwamba bwana H Baba atajichongea mwenyewe, ila Juma Nature basi bora angesema Feruzi, yani hamo kapagawa. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamefuatilia suala hili kiukaribu baada ya Harmonize kutoa maoni yake hivyo, au ametoa suggestion yake kwa waandaaji wa tunzo hizo za BET baada ya Diamond Platnumz naye pia kuwa nominated mwaka huu. Dondosha maoni yako nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.